Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi amewasilisha bungeni makadirio ya mapato na matumizi ya fedha ya wizara yake kwa mwaka wa fedha wa 2019 na 20 na kusema zipo changamoto mipakani zinazohitaji kushughulikiwa ili kuboresha udhibiti wake na kuimarisha usalama wa nchi. Taarifa ya Daniel Mkate kutoka Dodoma inafafanuliwa zaidi hapa studio.
Akiwasilisha makadirio hayo katika kikao cha 29 cha Bunge, Dkt. Mwinyi amesema miongoni mwa changamoto hizo ni uharibifu wa alama za mipaka ya nchi na kuwapo kwa migogoro na viashiria vya machafuko ya ndani kwa baadhi ya nchi tunazopakana nazo.
Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limeendelea kutekeleza majukumu yake ya ulinzi wa mipaka kwa weledi na umakini ili kuhakikisha nchi yetu inakuwa salama. Hata hivyo, zipo baadhi ya changamoto kwenye maeneo mbalimbali ya mipaka zinazohitaji kushughulikiwa ili kuboresha udhibiti wa mipaka na kuimarisha usalama wa nchi yetu. Changamoto hizo zimeainishwa katika aya ya 16 ukurasa namba 9 katika hotuba yangu.
Kwa upande wa kamati ya kudumu ya Bunge mambo ya nje na ulinzi na usalama, kupitia mjumbe wa kamati hiyo Mheshimiwa Victor Mwambalasa, amesema kamati inashauri uwepo wa umuhimu wa wizara kuongezewa ukomo wa bajeti kulingana na mahitaji yake halisi.
Kamati inatambua juhudi kubwa za serikali katika kugharamia kwanza maeneo ya kimkakati na miradi michache mikubwa. Hata hivyo, kamati inaendelea kushauri kuwa upo umuhimu wa wizara hii kuongezewa ukomo wa bajeti kulingana na mahitaji yake halisi.